Nikampigia shoga yake. Yaani shoga yake ndo hataki hata kuniona, sio kunisikia tu.
Shoga yake kwa
Yule aliyekaa pale.
kuna komba sasa, sina nakomba. Kuna ile deni nakomba. Eh?
Nimempigia simu shoga yake kumwambia, mbona rafiki yako nampigia simu kaniblock eh? Ah, alianza kunicharukia. Muuaji mkubwa wewe, mbwa wewe, wewe mpiga shoga yangu kaja hapa, anatoka damu kila kona. Wewe sio binadamu tena, sitaki unipigie simu, niache. Umeona? Nikamwambia hebu nisikilize basi kwanza, usitukane alafu hujui sababu, naomba nisikilize kwanza. Mimi nampenda mke wangu bado. Kama ungekuwa unampenda mke wako ungempiga. Kwa nini umpige sasa? Nikamwambia sio mimi, pombe. Yaani pombe ndio imefanya vile. Si unajua mtu tena ukilewa kitu kidogo tu unatumia hasira. Basi shoga yake ndo hataki kunisikia kabisa, akanikatia na simu. Umeona? Ndio maana nikaamua kukutafuta wewe. Kama unaweza kunisaidia ndoa yangu irudi pale pale.
Na unathibitisha kabisa ni pombe.
Pombe ndugu yangu. Kweli yani pombe.
Okay. Kwa hiyo basi sawa. Mimi nadhani naweza tukazungumza tuna sister Shem, huu mguu ni wa kwenu na huu mguu upo hapa kwa sababu tunatamani kutengeneza amani ya mahusiano. Na samani rafiki mtu sasa, rafiki wa sister, wewe unavyomuona huyu mshikaji labda hastahili kuwa tena kwenye mahusiano na rafiki yako.
Jamani, nimeshasema mimi sitaki tena. Huyu kaka ni mshenzi. Hivi unaelewa kwamba ni mshenzi huyu kaka? Anarudi saa 6 za usiku, akiwa anipigia simu. Akirudi amelewa, haachi hela matumizi. Yeye ujeuri ujeuri, wanawake ndo yeye. Afu unaniambia eti niweze kusuluhisha masuala ya mahusiano. Mahusiano gani mnaoongelea hapa ndani?
Na zaidi kodi ya meza uache.
Naachaga siku moja moja.
Hizo siku nyingine anakula wapi? Au unafanya kazi?
Hapana.
Vipi tena bro? Mbona kama unateleza sana na
Si unajua ndugu yangu kuna kukosa na kupata. Sometimes nakosa.
hiyo kurudi nyumbani saa 6 ni kwamba mishe zako za kazini ndo zinakurudisha au labda ndo kupitia sehemu ya kunywa pombe?
Siku nyingine kazi, siku nyingine lazima nishtue, si unajua tena.
Kaka, sio ngombe kitu. Huyu anafanya kazi moja na mume wangu mimi. Si unanielewa?
Ah, okay. Okay.
Wanafanya kazi hiyo, wanapotoka wanatoka sehemu hiyo moja.
Moja.
Nashangaa kinachomfelisha sijui ni nini hapo. Kurudi saa 6, kurudi umelewa, kumpiga rafiki yangu, huo ndo unajiita eti nampenda. Unampenda? Mwanamke hapigwi. Mwanamke hapigwi. Ndo ninavyokuambia. Mwanamke hapigwi. Sio jisema eti oh, nimempigia simu, oh sijui ni na nini. Ha? Umekaa hapo tu sijui oh sijui ni na nini. Wanawake unaoleta ndani.
Wanawake?
Pete mwambie vizuri.
Analetaga wanawake ndani?
Ndio maana nasema haina hata haja ya kuongelea, naomba tu nasema muondoke, kwa sababu kuna vitu vingine hata kuongelea inakuwa ni ngumu. Kunichiti ni yeye, kila kitu ni yeye, yani makosa yote ni yeye. Hivi kama nimeshawahi kufumania na meseji sijawahi. Mara ngapi nakufumania?
Kwenye message ni kweli, lakini hayo mengine wanaongea tu.
Mimi nishasema sitaki kuongea na nyie, sitaki kuongea tena, naomba tu muondoke.
Sasa sister, sawa, sisi tunaweza tukaondoka, ila naomba tu tumalizie hichi kitu ambacho tumekina. Mimi natamani yani hapa naondoka, wewe na wewe tayari mmeyamaliza, mmekaa chini
Tutamaliza kwa lipi? Kwa kipi tunaweza kumaliza?
yani mjenge mambo mengine yale yameshapita.
Wewe siwezi kujenga na mtu ananipiga, siwezi. Mtu ambaye anithamini, ajui, yani ajali kuhusu mimi, siwezi kujenga naye tena. Nishaamua kufocus na maisha yangu, aniache. Aniache tu, nitaishi hata na kakaangu yupo, atanihudumia. Nitakaa na kakaangu tu, haina haja ya kuwa naye tena.
Kaka, maisha yako hivi.
Nimechoka.
Mtu asiyojua thamani yako kamwe hawezi kukuthamini. Pindi atakapojua thamani yako ndipo atajua thamani yako. Bado hajaitambua thamani ya rafiki yangu, ndio maana anafanya vitu vyote.
Sikiliza bro, nikwambie.
Kama nilivyokuambia, niliteleza kumpiga. Sawa. Nampenda mke wangu. Na isitoshe ana ujauzito wangu.
Shem.
Sina mimba ya mtu yoyote.
Hizo hasira tu. Na mwenyewe nimeona kabisa nimekosea kumpiga kwa sababu ana kiumbe changu. Mimi ninachotaka tu naomba anipe msamaha. Nampenda. Nampenda bado. Naomba nisamehe, turudi nyumbani, tuishi kama zamani.
Hebu neno msamaha kwanza liache. Sawa. Sitaki kusikia mambo ya kunisamehe, siwezi kukusamehe, yani haiwezekani. Andika kabisa haiwezekani. Sawa, haiwezekani. Unajua unaonifanyia? Unayajua?
Kweli nimekukosea ila naomba unisamehe.
Sio wewe kusamehewa, kuna wakusamehewa. Alafu sina mimba yako, ukae ukijua hilo. Hata kama ninayo, hautakuwa ni mtoto wako. Sawa? Atakuwa ni mwanangu, nitamlea, atakuwa na atakuwa kwenye mazingira mazuri kuliko nikiwa na wewe. Mwanangu hawezi kulia kwenye, atajifunza nini kwako? Kulewa? Kuchelewa kurudi kazini?
Ninachokuahidi naomba unisamehe mimi.
Hapana, siwezi, siwezi, siwezi kukusamehe.
Sawa, nakuahidi nitaacha pombe, nitawahi kurudi nyumbani.
Siwezi, siwezi.
Naomba unisamehe, nakupenda.
Siwezi, sikupendi.
Nakupenda Tifa.
Sikupendi.
Bro, naomba unisaidie ndugu yangu. Nampenda mke wangu.
Ungekuwa unanipenda usingenifanyia yote uliokuwa unayafanya.
Ndio maana nimekwambia ni pombe, sio mimi pombe, lakini nitaacha pombe nitarudi.
Nimekukataza mara ngapi? Nimekukataza mara ngapi kulewa?
Si unajua kuacha pombe hivi hivi huwezi.
Hata kama uwezi ndio urudi muda huo. Mume wa rafiki yangu anarudi saa ngapi? Anarudi saa ngapi?
Ndio maana nakwambia nisamehe basi nitabadilika.
Huwezi kubadilika, badilika nione sasa hivi.
Ndio maana nikaja sasa na huyu ili aweze kunisaidia. Mimi nakupenda, nitabadilika, sitakunywa tena pombe.
Kwanza kwa nini uje na huyu? Sababu za kupelekea ukaja na huyu nini?
Mimi naogopa hapa kweli.
Ah, kumbe unaogopa. Hata siku nikipigwa barabara unaweza kunitetea?
Si unamjua kakaako? Ah, si unamjua kakaako? Mimi sio kwamba nimeogopa sijui namna gani aje.
Shida sio kakaangu, ungekuwa unajiamini ungekuja tu mwenyewe. Njoo mwenyewe ombe msamaha. Unajua hata kama upo tayari kuumia kwa ajili yangu, sio mpaka uje naye.
Yeah, kweli.
Tatizo kosa kubwa kakaako sio muelewa.
Shida sio muelewa, sawa nakubali sio muelewa. Ile ilibidi uje mwenyewe. Kubali kuumia, kubali kwa chochote kwa ajili yangu, sababu si unasema unanipenda. Wewe si umesema unanipenda?
Ndio.
Ungekuja peke yako, uje na huyu.
Yaani nimekuja na huyu kwa sababu
Wewe ushawahi kujaribu kuja peke yako hapa nyumbani?
Sababu zipi?
sijawahi.
Hajawahi kuja.
Lakini kinachoacha mpaka sijawahi kuja hapa, mimi kakake namjua. Yaani jinsi nilivyompiga na alivyokuja kwao, kama kamhadisia kakake, mimi nakuhakikishia hapa tungemkuta kakake hapa pasingekalika. Mimi nakuhakikishia
Mimi nataka naongea kitu kimoja hapo. Mo, wewe ni msuluhisho wa matatizo ya watu ama ni yeye aje mwenyewe?
Ni kwamba mimi ninachokifanya ni kwamba kama mtu amejaribu kupambania kwa uwezo wake ili aweze kuweka sawa mahusiano imeshindikana, basi mimi na uwezo wa kufika pia kuchangia, kuongezea nguvu.
Hapo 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 hapo.
Yeah.
Kwenye kuna nili mwenyewe sikajitetea. Hajawahi kukanyaga hapa. Hajawahi kuthubutu kumleta hata ndugu yake mmoja. Hajawahi kuja kuleta mguu.
Yeah, kweli kweli, afu kweli wewe una ndugu?
ndugu nao, lakini kama nilivyokuambia, huwa hatujafunga ndoa, tunaishi tu, tunajua kinachoacha.
Hasa kwa nini
Nimekupigia simu wewe hutaki hata kunisikia.
mimi siwezi kukuelewa?
Kama wewe shoga yake hutaki kunisikia hivyo, je, kama kamwambia kaka yake mimi ningekuwaje?
Kwani wewe ulikuwa unaishi na shoga yangu au ulikuwa unaishi na mimi? Ulitakiwa kulitambua hilo kabla ya kumpigia huyu simu, sawa?
Kama umeblock nimpigie nani mwingine?
Hata kama ungekuja, usingekuja kwanza na huyu. Kwa nini uje naye?
Sababu ni kaka yako.
Kakaangu kafanya nini? Wewe si unanipenda? Unaweza ukaja peke yako. Si unaweza kuumia kwa ajili yangu. Mbona mimi ulikuwa unanipiga naumia na navumilia? Kwa nini umenipiga mara moja?
Kwani bro ndo tabia yako?
Hamna bro, hayo mengine anaongea hasira. Ila kiukweli, yani kiukweli yote tuachane nayo.
Okay.
Mimi ninachoomba tu anisamee tu, mimi nakuahidi nitaacha pombe. Sawa. Nitarudi nyumbani mapema. Mimi naomba tu anisamee kwa sababu mke wangu nimetokea kumpenda kweli. Na isitoshe yani ana mimba yangu, hicho tu naomba nisamee mimi.
Nishasema sina mimba yako, tafadhali. Mtoto ni wa kwangu. Nina mimba nitazaa na mtoto ni wa kwangu, hana baba.
Kakako yukoje yani? Mbona mimi mpaka nimetamani hata kumuona? Yaani brother kweli, wewe si kwani kakako
Kama
Unataka ujue kaka yake?
subiri.
angekuwa anamuogopa kaka yangu, asingonitongoza kipindi kile mpaka tunaishi wote, angekuwa anamuogopa kaka yangu.
Kwani
Kama unamuogopa kaka yangu sasa hivi, mwanzo bado uko umuogope wakati tunaishi wote.
Mo, unataka ujue kaka yake?
nishaikuona baadhi tu ya alichonambia. By the way, si hoja sana, lakini mimi ninachoamini bro, sawa ni kaka yake. Kwani kaka yake hajui kama unaishi na mwanamke na unaishi na dada yao?
Sijajua kama kamwambia.
Ah, kwani siku zote sio ulikuwa unaishi naye?
Nilikuwa naishi naye ndio.
Sasa kwani kaka unafikiri kaka ajui au kwa sababu amenyamaza?
Kakaangu anajua.
Yaani kakake sijawahi kukaa naye hivi tukapiga story kama ninavyopiga naye. Kwa sababu ni mtu mmoja wa shari sana.
Ila mama yake fresh.
Mamake fresh, babake wanajua. Lakini sasa kakake,
Kama uliona kwa kakaangu imeshindikana unaogopa, kwa nini usimfuate mamangu?
Kwa nini ukuongea na mama?
mamake niliongea naye, lakini sasa mamake naye hataki kusikia chochote.
Kwa sababu tabia zako zinajulikana. Tabia yako mbaya. Huwezi mwanaume ukawa mlevi ukaja ukalea mimba. Huwezi ukalea mimba na mimi wewe mlevi, unalea unarudi saa 6 nyumbani.
Ndio maana nikakwambia naomba unisamee, nitaacha pombe, nitaki kurudi nyumbani.
Siwezi kukusamee, siwezi. Andika haiwezekani. Jamani siwezi. Kama mmeishiwa maneno naombeni muondoke. Mlango mlioingilia mnaweza mkatoka nao. Sawa?
Mimi ninachoshauri bora muondoke. Kwa maana
Yaani ondokeni tu hapa.
Basi.
akija huyo kaka yake,
Kwanza kaka mwenyewe akija hapa, haya matisheti yenu yatakuwa madekio huko ndani.
Basi.
Yaani naombeni muondoke.
Sasa sikiliza, sawa tu. Sisi hatutaki kufikia huko mpaka tunaniliu. Mshikaji ameamua kukiri kosa lake na amesema kabisa kuwa hawezi kurudia tena hilo kosa ambalo yeye amelifanya.
Mo, nakwambia hivi, kama angekuwa sio kurudia asingerudia kunipiga.
Mpe nafasi nyingine, mpe
Kwanza sitaki hata kumuona. Yaani natamani hata sura yake angekuja ajifunike hata kitambaa. Sitaki hata kuangalia sura yake.
sasa. Kwani ngoja nikuulize, rafiki yako ni mjamzito kweli au sio mjamzito?
so kweli ni mjamzito.
Ni mjamzito. Sasa Tifa, hiyo ujauzito utalea peke yako?
Mtalea kivyovyote, kufa na kupona. Siwezi kulea na baba kama wewe. Na hata nikizaa usije ukajiita kwamba una mtoto. Sahau.
Shem, naomba nikuulize kitu kimoja. Labda afanye kitu gani au akuoneshe kitu gani ili mradi uamini kuwa mshikaji anahitaji msamaha kweli na anahitaji urudi nyumbani muweze kulea ujauzito wenu.
Hana cha kufanya. Hana. Muulize anaweza kufanya chochote juu yangu. Kwanza cha kwanza tu kakaangu mwenyewe anamuogopa. Kwa uwezo mwingine anautolea.
Sasa mapenzi yenu hawezi kuingiliana na kaka yako.
Ndo alishanikosea, nimerudi kwetu, nimesharudi kwetu.
Alafu kwa nini wenu
Aje aniombe msamaha, kwa nini aje na wewe?
Tifa, unajua nini? Mapenzi ni ya watu wawili, sio kaka.
Hata kama ingekuwa watu wawili, mbona kakuleta wewe? Wewe mtu wa tatu au wewe mpenzi wangu wa tatu au wa pili au wa nne? Mapenzi ya watu wawili, kwa nini akuleta wewe? Hebu unajua kwanza mnanichanganya.
Hem, tufanye Aisha ya mwanangu, maana tushaanza kutishiana amani huko, unajua. Hem jaribu hata piga magoti mwanangu, si unakosea au ndo unaogopa kujishusha?
Mwanangu mimi nipo tayari. Mimi nipo tayari. Yaani mimi nipo tayari.
Pigie basi labda amini.
Mimi shida yangu nataka mke wangu arudi kwangu.
Piga magoti.
Yaani sio magoti unaopiga wewe, yani hata ukilala kwa kifua sitokusamehe.
Kiukweli. Naomba nisamehe.
Siwezi.
Tifa, rudi nyumbani basi.
Siwezi, nishakwambia siwezi.
Naomba nisamehe.
Naomba uondoke.
Shem, kubalieni bwana, msameheni mtu yaishe.
Shem, nisaidie basi.
Jamani nishasema siwezi. Nishasema siwezi jamani.
Kaka huyo.
Ah, niachie, wewe niachie. Niachie.
Oya brother, inakuwaje?
Fresh. Vipi wewe? Mbona unakimbia kimbia beach boy, uchawi nini unakimbia kimbia? Una nini hapa?
Njoo basi. Njoo tukae huko.
Nenda.
Dogo vipi?
Njoo basi tukae.
Msikilize anachoongea eti.
Umefuata nini hapa beach boy?
Hamna kitu.
Kimekuleta nini hapa?
Ongea, mueleze huyo hapo kilichokuleta hapa.
Kimekuleta nini? Au unaona mazingira unamfanyia udogo afu unaona mimi nachekelea nini unaona sija kutafuta mwanangu?
Hamna.
Eti kaja na rafiki yake, eti ndo kamleta rafiki yake.
Mimi sio rafiki yake.
Ah, wewe.
Oa, nasikilizeni ujue, nisikilizeni ujue, msilete habari kama hizo au sio?
Yeah. No, mimi.